Nasema wiki yote hii tangu siku ambazo zilipita 3 na 5 tumekuwa na maombi maalumu ya tokomeza nguvu za giza. Kwa ukipita hapa kwenye kupokea upako na maombi, ujue tuna maombi ya kuvuruga mifumo yote ya shetani katika maisha yetu. Haleluya. Asilimia 60 ya matatizo ambayo tunapitia binadamu yanatengenezwa na shetani. Katika afya shetani yupo. Kwenye maisha ya afya, afya zetu, shetani yupo. Anatengeneza magonjwa kila mwaka ili kutuvuruga, kutupotezea mwelekeo. Katika maisha ya ndoa, mahusiano ya mume na mke, shetani yupo. Kwenye ulimwengu wa mashetani, wachawi wanasema kuna jini inaitwa Luyati. Jini Luyati, majini mengi yanafanya kazi ambazo zinafanana. Zinafanana. Lakini jini Luyati miongoni mwa shughuli zake kubwa, ukiacha kukutia ufukara, lakini pia na uwezo wa kufarakanisha familia. Lakini majini wao wanatumiwa na wachawi. Wachawi wakiamua kukuharibia maisha yako, wanatumia nguvu za majini. Kwa kuwa majini na mizimu na wachawi tuseme ni vitengo ambavyo viko karibu sana na binadamu kuliko takataka zingine za kuzimu. Hawa watatu wako jirani sana na sisi. Kwa wao wanafanya baadhi ya ndumba. Zile ndumba zinasababisha wale majini, mashetani, pepo wabaya waje, afu wanawaagiza waende kwa watu. Ndio maana tumesema shetani anachangia tabu zetu kwa 60%. Sio 100, 60, 40 ni sisi. Lakini 60 shetani anatengeneza. Yale maudhaifu yako ya kitabia na mwenendo, shetani kwake ni fursa ya kutekeleza azma yake. Kwa mfano, kitendo cha Yuda kuwa mwizi wa sadaka kwa shetani ilikuwa ni fursa kuweka mawazo ndani yake. Maandiko yanasema shetani akaweka mawazo ndani ya Yuda ya Yesu kusalitiwa. Amen. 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 Kwa hiyo wakati mwingine tukipata Ijumaa, nilisema tu kwa mfano mmoja tu kwamba jini Girigita, wachawi wanamtumia Girigita kuwapiga watu kifafa, stroke za kwenye choo. Mtu anakwenda chooni anapata stroke au bafuni na alikuwa mzima. Sasa unapozungumzia baada ya matatizo, maisha yana kanuni. Sio watu wote ambao wanapata stroke wakiwa wanaoga ni mashetani, lakini baadhi yao wengine wanakuwa ni mashetani, ni uchawi. Na mbaya sana, uchawi una tabaka nyingi, na hata kuna watu wengine ni wachawi lakini wenyewe hawajijui kama ni wachawi. Sababu wakati mwingine mtu mwingine anakuwa hana neno la heri, akisema utaona kweli utaona, na utaona kweli. Mwingine akikutazama tu akikasirika yanakuta kukuta. Mwingine akikusalimia tu yanakuta kukuta. Dunia, malaika waliita hivi. Kulikuwa na vita mbinguni kati ya shetani na malaika zake. Joka anaitwa Joka na malaika zake wakapigana na malaika mkuu Mikaeli. Mikaeli aliwashinda wale mashetani, wakatupwa duniani.
Sauti ikasikika malaika ikisema, ole wenu mnaokaa chini ya jua duniani, kwa maana shetani ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache. Lakini Petro anasema mpingeni shetani alimevaa silaha zote za Mungu, naye atawakimbia. Maana yeye ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu wa kumzuru, mtu wa kumjeruhi, mtu wa kumuumiza. Anaposema kummeza, na maana mtu wa kumuumiza. Inaleta tabu sana moyoni. Una duka lako pale Mbagala kama mheshimiwa pale, kila ikifika jioni bidhaa zinakwisha, lakini mauzo unapata mapato ambayo hayaridhishi. Wanasema wao wachawi, uchawi wa chuma ulete unafanya kazi pamoja na jini maalum kuchukua fedha kwa watu. Kwa unapota hamna fedha zote, nadhani kuna maumivu unayapata. Ili ndio maandiko yanasema shetani anatafuta mtu ammeze. Yale maumivu unayoyapata, fedha kupotea bila sababu haijulikani, yanakuondoa katika uwepo wa Mungu na kumtafuta Mungu. Unaacha kuwa na moyo wa shukrani na asante kwa Mungu, kwa maana usiku umeingia, unaingia katika moyo wa manunguniko ya moyoni na unajifyunza. Unaweza kugombana na mke wako na mume wako, maana fedha hazionekani. Hata watu wakusalimia, mama toka hapa, nenda huko. Nini? Fedha ulikuwa weka mahali haionekani. Ndio maana tumesema hatuwezi kusema sana hapa kuhusu nguvu za giza, tutasema machache, lakini huko katika vyumba vyetu vya siri tunaendelea kupambana na manguvu yote ya giza yanayokabili wewe na yule na yule. Bwana Yesu asifiwe. Shetani, babu wa uongo, anaweza kuchukua vivuli vya watu waliokufa makaburini. Miaka wamekufa. Yeye akachukua kivuli cha mtu aliyekufa akakileta duniani. Mwaka 2013 baadhi ya wanawake wanaojua tunguli na mambo ya giza hawakuridhishwa na uongozi wa utawala nchi ya Romania. Romania ni nchi ambayo iko kaskazini mashariki mwa Ulaya. Kuna nchi nilisema Ijumaa hapa, nchi inaitwa Romania. Kina mama ambao wanajua maungamo. Unajua haya mnaoungama hapo, Yesu, Yesu. Ukiungama toka moyoni. Kwa maana hakuna kitu Mungu anapenda kama sifa. Unajua hiyo elimu ya kuleta pokea, pokea walileta wa Nigeria. Hakuna kitu Mungu anatafuta kwako kama kumwabudu. Umaarumu wako wewe na mimi upo tu kwenye kumwabudu Mungu. Nje ya kumwabudu Mungu huna umaarumu wowote kwa Mungu. Huna umaarumu wowote. Maana Mungu hawezi kumpikia ugali wala barayani, biriani. Huwezi kumpikia Mungu bio biriani sini barayani. Huwezi kumpikia Mungu au Mungu kumnunulia gari, huwezi. Maana vyote ni vya kwake. Kitu ambacho Mungu anatafuta kwako ni kumwabudu tu. Basi. Kumpenda yeye na kumwabudu basi. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nakubaliana na falsafa hiyo ya sapokea, ni nzuri, sawa sawa. Lakini usiendekeze sana ukitaka muone Mungu. Ukitaka muone Mungu wakati Mungu anazungumza, wewe msifu. Anaposema wewe msifu. Maana anakupa na wewe unampa. Anakupa baraka na unambariki. Baraka na unambariki. Na kutoa ndio kupokea. Kutoa ndio kupokea. Maana maandiko yanasema msifuni Bwana kwa kelele. Kusifu sio kuimba tu, hata kwa kelele, kelele, kelele. Hey. Wayahudi waliangusha ngome za Jericho. Wayahudi walitikisa ufalme wa Filisti kwa kelele. Sasa pigeni kelele. Kelele. Lakini pia anasema kaeni kimya.
Wakati ukiomba, ukiabudu, unakaa kimya. Kwenye ule ukimya na utulivu wa moyoni, utasikia nyayo za Mungu zinatembea, zinakusogelea. Kaeni kimya mbele za Bwana. Ndio. Halo. Halo. Lakini pia anasema pigeni makofi na vigelegele. Makofi ni sehemu ya ibada. Ni kutoa. Ni kutoa. Unampa Mungu utukufu wake. Anasema leo nitawaponya, wewe unatoa utukufu wake. Leo nitawatembelea, wewe unamshangilia. So unakuwa mpumbavu mheshimiwa. Unakuwa unakwenda ATM kuchukua fedha wakati hujaweka. Unakuwa mjinga. Unaenda kuvuna shamba ambao hujalima, unaenda kuvuna kitu ambacho hujapanda, kwa mjinga. Unaelewa vizuri? Unakuwa mjinga. Huwezi kwenda kuchukua fedha ATM hujaweka. Unakuwa mjinga. Ndio. Unapompigia Bwana makofi unawekeza katika ufalme wake. Maana alikuumba ili umshukuru. Ndio. Akisema nafuta alama ya kutoa, naandika alama ya nyongeza, kwa sababu utukuzwe. Dhabihu ya kweli ni moyo uliopondeka. Roho iliyopondeka ndio dhabihu ya kweli. Ndio. Ndio. Basi utasikia Mungu, yaani hapa ndio kama Mungu ndio azidi ndio ataongea hata mambo ya siri ambayo alikuwa sasa asiongee na wewe. Mimi wakati mmoja nimekuongezewa hela, nimekushuhudia hapa na Mwamerika mmoja kwa sababu ya asante. Dr. Smith toka Amerika alikuja hapa akanipa shilingi 5,000 ya Kenya. Nikashukuru kwa moyo wangu wote. Ile mguso yule mzungu akaguswa na zile hisia za asante yangu. Akanishangaa ile Smith, akaniongeza zingine shilingi 5,000 zingine. Nini? Asante. Kokote hata ukiwa peke yako, ukisikia mahali Mungu anasema inueni mikono kumwabudu Bwana. Na afu useme Mungu anasema nitaponya maisha yako. Ni ishara ya kuwa inueni mikono yenu iliyotakata Baba. Hivi nani alifundisha sijui? Hem, tuhojiane vizuri. Nani alifundisha? Au mwenzangu umesoma wapi? Mimi kwenye maandiko sijai kusoma. Sema kuanzia leo kufanya hivi ishindwe katika jina la Yesu. Anayefanya fanya hivi napokea ni sawa unakwenda mahala unakuta mke wako ampika nyama, wali, maharage, ndizi, huulizi na hela kuacha. Uulize mke wangu msosi. Msosi hivi kama umetoa wapi wewe unakula? Kesho unakuta mke wako ampika tena wali, nyama na kuku na bamia, huulizi wewe unakula ta. Ndio anayefanya fanya hivi kwa Mungu. Hujaweka unapokea pokea nini? Hujawekeza katika ufalme wa Mungu. Wekeza kwanza katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa Galilaya, akishuka Kapernaum, akishuka Mahanaim. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo maungamo mnaoungama hapa, ukiungama kwa dhati, na kwa hakika tunaungama kwa dhati. Nilisema mwaka jana mvua itanyesha mwaka huu ustaarabu, haitaangusha ukuta wala nyumba ya mtu, ila hapa kanisani imeangusha ukuta leo. Nimesema tuanzie kwa lakini ukuta huu bahati mbaya tunaujua miaka mingi ulikuwa mbovu. Tulishaonywa ukuta huu wakati utaanguka. Staarabu. Huyo ndio Mungu anayesema leo. Nasema kweli. Miaka 7 na iliyopita tulisema hapa 70% ya watu mlioko hapa hamtakaa nyumba za kupanga. Kwa maombi ambayo nakuombea mchome, kupanda cheo ni lazima. Kupanda cheo ni lazima. Kupanda cheo ni lazima. Nina uhakika Mungu anakwenda kuinua. Wenda hata mwaka utaisha. Tena kwa njia usiyotegemea. Hata wewe mwenyewe utashangaa. Binti moja Hapa leo hayupo. Na ndio, na hata utashangaa. Katika jina la Yesu aliye hai. Haya maungamo yanauvuruga ufalme wa giza. Haya maungamo yanauvuruga ufalme wa kichawi na mapepo na mashetani. Haya maungamo mnaoungama hapa yanauacha ufalme wa shetani hoi bin taban. Jumatatu ya wiki hii ambayo hii kwangu haikuwa nzuri sana. Nilipokuwa hapa nikasikia kuna watu wananitafuta, kuna msiba. Sababu najua hapo kuna watu wengi wanakufa kufa wengine huko. Sasa wakina nani? Ah, sijui nani nani. Wakanitaja jina binti moja anaitwa Janet. Sasa simfahamu jina. Nikawa mletee picha nimuone. Kumuona ni binti yangu. Ana miaka zaidi ya 7 hapa. Iwe mvua, iwe jua, yule mtoto utamuona kanisani. Awe na sadaka na sadaka utamuona. Hakuna siku binti yangu amekosa ibada. Iwe mvua, iwe jua. Binti moja alinipigia simu juzi naye kwa msiba alikuwepo. Baba pole. Nikasema nafunga kufa wewe. Ha, baba kweli unipendi kiasi? Nikasema ah, ndio kweli. Nafunga kufa wewe. Kweli sasa kwa nimekwenda kubukumu sana. Sasa nisamee mwana nilikuwa kutania tu. Iwe jua iwe mvua. Yule binti hana uzuru kukosa kanisani. Sasa kwenye ibada ya maombezi, kwenye ibada ya maalumu kuna kitu nilisema hapa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wameharibu moyo wangu alikuwa ni yeye. Sasa nilimuona ghafla tu binti kweli katika watu ambao nilikuwa naombewa waolewe na alikuwepo. Kila kwenye bahasha yake anaandika nataka kuolewa, na kwa niita maombi kuombewa mabinti ambao wanataka kuolewa hawajaolewa na alikuwepo. Sasa ghafla nikaona tu mwenzangu ana mimba. Kwa sikupenda. Kwa maana moja, najua vijana ni wahuni. Na binti yangu moja hapa mdogo wake yule pale. Jambo moja alikuwa anashuhudia hapa Joshua. Yaani watoto wa kiume ni mpumbavu. Akamchukua binti yangu hapa, akampa na mimba hapa akamtelekeza. Alipokuja kufanya uovu na mimi akaniblock. Kwa hiyo napenda watoto wa kike watumie taratibu zitawasaidia kuwabana wale manyang'au. Ndio maana moyo wangu haukufurahi sana. Kumbe bwana binti yangu alikuwa amefikia kwenye kilele cha ndoto zake. Alipata mume. Yule kijana alikuwa simfahamu, ndio alikuja hapa kutoa ripoti na nikamwona kwenye msiba. Kumbe alipata. Unajua kuna watu wengine mnakuwa mmeolewa hapa huwa tusemagi sababu ya hekima ya kichungaji. Lakini tukiangalia mmeoa, ndio huyu. Hai. Ndio. Mwingine anakwambia mchungaji mpata mchumba. Ndio huyu haya. Yuko binti yangu mmoja hapa alipata mchumba. Akamleta mwenyewe, akamnunulia suti mwenyewe. Nikajua tu suti kwa jamaa kanunuliwa. Bango baba mdogo ajiamini na suti yake, ajiamini amini kila wakati suti anishikashika. Kwa hiyo kanunuliwa. Nikamwangalia kijana nikajua mkenge mwanangu kaingia. Lakini nikapenda unafanyaje? Akampa tu, akamzalisha huko, akamtelekeza takataka. Yule kijana baada ya kumuona juzi kwenye msiba nikasema basi tukishinda tunashangilia. Tukishindwa tunanyenyekea na kujipanga upya. Lakini nilipomuona ambaye na alikuwa ameshalipa mali tayari na wanakwenda kwenye kufunga ndoa. Na binti aliniambia, mchungaji, nashukuru Mungu ndio Bwana amenipa mali. Alipata yule kijana kwa kumtazama tu, kwa ufahamu wangu wa Roho Mtakatifu na uwezo wangu wa kujua watu. Binti yangu alipata mume bomba sana. Alipata kijana ambaye naamini yule binti yangu alikuwa amefika kwenye kilele cha maisha yake, ndoto zake zilikuwa zimetimia. Lakini jana hata baada ya mazishi za habari, baba askofu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Masanja na Limo, napenda kutoa shukrani zangu kwako baba na watumishi wote ambao walikuwa nasi bega kwa bega kutufariji katika kipindi chote cha machozi ya kumpoteza mpendwa wetu Janet Limo. Binafsi naishiwa maneno mazuri baba. Nasema asante sana kwa namna ulivyojitoa. Nitakuja kukuona baba ofisini. Peter Michael Masanja. Sasa nilimuona kijana tu siku ile. Lakini ndio nasema hivyo, Wafilisti wakifukia visima basi tuchimbe kingine. Sisi kwetu nilisema kwenye msiba, Kufa kwetu si tatizo. Tatizo ni ule umri wa ule mtoto. Zani amefariki akiwa na miaka 30 tu. Sema hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Yaani hivyo tu. Hivyo hata nzi huyu. Hiyo roho. Hiyo roho. Hiyo roho. Katika jina. Naomba ukae. Sasa maungamo ambayo mnaungama hapa, huko shetani yuko hoi bin tabani. Na atawapima, je, mnaungama au mnafanya mnautania? Lakini hakika yake tunaungama ya kwamba sanduku la agano linarudi Yerusalemu. Wale wamama wa Romania waliamua kuungana wachawi kama 200 kina mama. Wakaamua kulani serikali ya Romania, kuilani kwa nguvu za kichawi. Wakasema sambaratika, Romania sambaratika, Romania sambaratika, huko ukiwasha moto na mishumaa. Romania, Romania. Maana siri moja ya uchawi ili utekelezeke ni kama kwa Mungu tu. Kama uamini au unayosema hayatokei. Wachawi wana imani, anasema Yakobo, shetani anaamini kiwango cha kutetemeka. Sisi ni nadipu, wao wanaamini mambo yao kiwango cha kutetemeka, anasema Yakobo. Wakalani serikali ya Romania kwa siku 7 mfululizo. Baada ya miezi mitatu serikali ya Romania ikaanguka. Na nchi ya Romania ikaingia katika vurugu kubwa za kisiasa, maandamano makubwa hayajapata kutokea. Na mpaka leo Romania iko hoi bintabani. Kisa nini? Kina mama waliungama maungamo kwa miungu yao na mambo yakatokea. Sasa wewe usifikiri ni utani. Mimi ni mtu mzima sana, nimefanya kazi miaka 40. Hii unaona nasema sema Yesu oye, huwa anafaa wahubiri wa miaka 30, 20, vijana vijana hawa. Ukiwa mtu mzima kama mimi nasema Yesu, Yesu, usifikiri utani. Najiheshimu, ni babu wa wajukuu na watoto. Ukiwa unaruka hivi kama vile Simba ameifunga ile timu ya Afrika nini kule. Unajua hapa kuna kitu mzee anaona. Kuna kanuni anaisimamia. Kuna kanuni anaisimamia. Kuna kanuni anaisimamia. Ukiwa na kuongoza kusema Yesu, Yesu, sasa mimi sijiheshimu. Wewe fikia nimepiga suti 400,000, koti 400,000. Alafu nasema Yesu mpaka mahali nachoropoka Yesu, Yesu. Kuna kitu nimekiona. Kuna mambo yanakwenda kutokea miongoni mwetu. Jangwa ambao unaliona leo linakwenda kuwa ziwa la maji. Na Wamisri mnawaona leo hamtawaona tena. Na ngome hizi ambazo zimezuiwa zitainuka tena katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kama sawa sema sawa sawa. Kama sawa sema sawa sawa. Kama sawa sema sawa sawa. Haleluya! Asante. Furaha ambayo Mungu anakwenda kuiachilia katika moyo wako, shetani hata kushinda kamwe. Amani ambayo italiziwa kwenye moyo wako, shetani hataishinda kamwe. Sema haleluya. Haleluya. Sasa kwa kumaliza, naomba tufungue kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Peleleza ndani uwe juenia yaliyomo ndani ya nami niyajue. Peleleza uwe juenia yaliyomo ndani ya nami niyajue.
Biblia inasema, ningetaka neno hili unisikize kwa makini kabisa kabisa. Maandiko yanasema Mungu anamwambia Musa, waambie Wayahudi wamezunguka Kadesh Barnea, sasa yatosha, wageukie upande mwingine. Unajua kumwelewa Mungu kunahitaji unyenyekevu, kunahitaji jazba, kunahitaji miemko, kunahitaji unyenyekevu, kutulia na kujipanga, kujua ni nini, sivyo unaweza kupishana na Mungu. Kwa mfano, ukichimba mahali kisima, adui akafukia, usikate tamaa wala using'ang'anie, chimba kingine. Ukichimba kisima mahali ukaona hakina maji, chimba kingine. Hivyo ndivyo Biblia, ndivyo maarifa yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waambie Israeli wametembea Kadesh Barnea, sasa wageuke waelekee upande mwingine. Ndio maana kwenye maombi yale kuna mahali Yesu kitu anasema, kwa nini watu hawakizingatii sijui. Anatoa sharti ya unyenyekevu. Sasa mnapoomba semeni, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu alikupa akili ya kufikiri. Alituumba tofauti na wanyama. Tuna akili ya kufikiri. Kufikiri ni Mungu, ni uungu ulio ndani yetu. Mungu anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu hana pua, hana miguu. Ni ile roho iliyo ndani yetu. Ndio, huo ndio mfano wa Mungu. Mmetembea Kadesh Barnea, yatosha, geukeni upande mwingine. Alafu Mungu huwa hapigi ramli. Yaani Mungu huwa hasemi kila siku kama kasuku. Anasema afu anakwenda. Unajua hata magari haya ni Mungu aliyetengeneza. Hata sheria za barabarani ni Mungu aliweka. Ukifuata sheria za barabarani, uwezekano kutokea ajali ni mdogo, ni kana kwamba haupo kabisa. Mwambie mzee wako, Mungu alitengenezaje? Ile akili ya mtu aliyefumbua sheria za barabarani ni Mungu aliiweka tangu milele. Aliweka ubunifu, utawala wa mazingira ndani ya mtu tangu watu walipozaliwa wakatambua magari na barabara, ndio wakaunda zile alama za barabarani, indicator hivi. Ile ni Mungu. Ndio maana maandiko yanasema alitujua tangu asili akatuchagua. Ndio maana Mungu haji kila wakati kusema, haji kila Jumapili kusema, hawezi kusema aliyoyasema, hawezi kusema. Na ndio maana unapata shida kubwa, na utapata shida kubwa kama unaenda mbele za Mungu ili aseme na wewe. Unapata shida kusema, muachie yeye akiamua. Wewe nenda kwake kwa imani. Kama akisema hewara, lakini msingi na nguzo ya maisha yangu ni imani. Mwenye haki aishi kwa Mungu kusema kila siku, mwenye haki anaishi kwa imani, kwa kuona yasiyoonekana. Ndio msingi wa maisha ya mtu wa imani, anaona ambayo wengine hawayaoni. Halo. Najua tatizo, tumetoka katika jamii ya watu washirikina, tumetoka katika jamii ya watu wapiga ramli. Kwa tunataka zile ramli tuzikute kwa Mungu pia. Mimi sisemi yako kusimanga, nasema haya kukupa akili kwamba kwa Mungu hakuko hivyo. Mungu ili aseme mpaka aamue mwenyewe. Musa akwenda Sinai ili kusikia sauti ya Mungu, alikuwa anachunga kondoo tu. Hakwenda kwa Yesu ili asikie sauti ya Mungu, Alijitenga, aliishi maisha ya upweke, moyo wake ulikuwa unaombolezea uhuru wa Israeli. Analia kuhusu uhuru wa ndugu zake. Ndio maana hakuna mkutano na Mungu katika Biblia alifunga ndio Mungu akasema, ni wachache na ule muendelezo. Lakini kwanza wengi walishtukizwa tu. Walishtukizwa. Wakashangaa tu Mungu ametokea. Sauli wa Tarso alishangaa tu mwangaza kama mwangaza wa jua. Bartimayo alishangaa tu. Patmo Yohana alishangaa tu sauti kama sauti ya maji mengi. Musa akashangaa tu, vua viatu vyako. Hakujua mahali unasimama ni mahali patakatifu. Hakupanga, alishangaa tu. Alishangaa tu. Kwa hakuna mtu yoyote. Asante. Hakuna mtu yoyote. Ukitaka kusali na Mungu, ishi kwa Mungu, au mzee upako unigeuze kama mpiga ramli, utakuwa unakosea sana. Mimi sio mpiga ramli. Usiseme mzee upako nitabirie. Bwana, haipo katika Biblia. Ni skendo ambazo zinawakabili manabii wa uongo. Ndio tuhuma za manabii wa uongo. Labda uniambie mzee upako, naomba bariki maisha yangu. Sema neno juu yangu. Hapo nitakuelewa. Hapo ndio nitakuelewa. Ila mimi naamini kwa uzoefu wangu na ujuzi wangu, mtu ukiwa unamuombea sana, Mungu anakuletea habari zake. Lakini sio unapanga wewe. Kwa Mungu Baba, naomba unionyeshe habari za nani? Baba nionyeshe. Yaani utatokana na mapepo na majini na mizimu ya kwenu. Ndio sababu Mungu nimemwona Mungu ni mizimu, ni maisha yako na mafikira yako, sio Mungu wa Biblia. Lakini yeye mwenyewe kama unamuombea mtu kwa mzigo, ndio Mungu anakuletea maisha yake. Na mara nyingi Mungu akuletea ukamwambie, anakuletea zile engo za kumwombea. Ombea eneo hili, ombea eneo hili, ombea eneo hili, ombea eneo hili. Ndio kule ambako kuna nenwa na Warumi 14, Roho Mtakatifu hutupa kuomba. Hutupa kuomba. Maombi unapewa na Roho Mtakatifu. Ukishaanza kuomba, Roho Mtakatifu anakupa maombi ya kuomba, ili maombi yako yasikinzane na nia ya Mungu Baba, yasikinzane na mapenzi ya Mungu Baba katika eneo ambalo unaliombea. Kwa kuwa Mungu alivyo, huwa hatendi mambo kwa kuwa nimeomba. Anatenda mambo kwa kuwa amekusudia. Maombi kwa lugha rahisi, Mungu anisamee, ni kama shinikizo. Mungu unamshinikiza atende alichokusudia. Ndio kazi ya maombi. Unamshinikiza Mungu atende alichokusudia. Nakosa lugha sahihi, sio shinikizo, lakini ni kama hivyo. Lakini ya Mungu huwezi kumwandikia mpango. Mungu haandikiwi mipango. Hata kidogo. Mipango anaandika mwenyewe. Ndio maana unaweza kuandika kwenye karatasi lako la ukombozi, ukaandika hili ukajibiwa lingine. Maana wakati mwingi Mungu hakupi unachoomba, anakupa unachohitaji. Kama baba anajua nini akupe leo, nini akupe kesho. Mimi na mtoto wangu mmoja anaitwa Elshadai. Elshadai nitakwenda gym. Lakini ana miaka 12. Umri wake unakataa kwenda gym. Lakini Elshadai anaandamana, anafoka kwa mamake, anafoka kwangu, nataka kwenda gym, nipunguze mwili. Eh bwana, wewe bado gym. Kwa hiyo ulichofanya, wakamnunulia basikeli. Hii ndio unahitaji sasa hivi. Gym bado. Hali kadhalika kama hawa ni binadamu, wanajua nyakati za kuwapa watoto wao vipawa vyema. Mungu ni zaidi. Anaangalia kifua chako. Hizo baraka utazihimili? Hiyo neema utaihimili? Mungu anaapa, anasema ile nchi si nitawapa yote, nitawapa kidogo kidogo, sio kwa nia mbaya. Nikiwapa yote watazuka mbwa mwitu, watawafanyia vurugu. Kadiri ambao mnaongezeka na kukua, ndivyo ndio naachilia baraka zaidi juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Maneno hayo mimi hayanyong'onyeza. Napata nguvu mpya kila siku asubuhi. Kadiri ambavyo nazidi kuzifahamu njia za Mungu, nazidi kujipa uhalali kwamba niko mahali sahihi.
Kwamba Mungu hajaniacha. Sasa mambo ya Mungu, mambo ya Mungu rahisi kuyawaza sio kuyasema. Rahisi kuyawaza sio kuyasema. Kwa hata nikiamua leo niseme hapa Mungu anazungumzaje, nitakosa lugha lazima. Itakuwa ni siri yangu tu. Mambo ya Mungu rahisi kuyawaza sio kuyasema. Kuna wakati lugha ya kuyasema mambo ya Mungu huwa inakoma, lakini bado Mungu anasema ndani yako. Wewe cha msingi ukitaka usimame imara, ishi kwa imani, kwa kuamini Biblia, utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wanasema mmetembea Kadesh Barnea kwa muda mrefu, geukia upande mwingine. Geukia upande mwingine. Kuna watu hapa, watu huko duniani. Tuache hiyo. Nasema watu wengi wanasema leo, baba askofu, baba mtumishi, nabii, niombee nyota yangu ipate kung'aa. Watu wengi hapa mnapenda nyota zing'ae. Mimi hapa nimeombea nyota kung'aa, pokeeni kwa jina la Yesu. Nimesema hivyo. Lakini Mungu ataanzia kule kule alikuanzia kwangu mimi ili nyota ing'ae. Ulifanyaje chifu nyota ikang'aa? Nikaishi na watu wote bila kumkosea Mungu. Nikawapenda watu wote bila kumkosea Mungu. Huko ndiko ambako nyota ilianza kung'aa. Halo. Kung'aa kwa nyota, ingekuwa tukisema tu hapa nyota ing'ae basi nyota inang'aa. Tungeng'arisha nyota nyingi. Kung'aa kwa nyota, binti yangu, ni mchakato. Ni njia nyembamba iliyojaa miba mingi. Ni wachache wataiona. Kama nyota zinang'aa kwa maana ya kusema tupokea nyota ing'aa inang'aa hivyo tu, zingeng'aa nyota nyingi. Wengine wakasema ili nyota ing'ae lazima utapike laana. Kwa hiyo watu wakatapika laana. Wengine wakasema ili nyota ing'ae kemea majina ya ukoo. Majina ya ukoo yana mizimu ya ukoo. Ili jina ndio tatizo. Ukoo ndio tatizo. Watu wameenda kwenye maombi miaka zaidi ya 20 hawajaona matokeo. Kwa maana wanapita njia ambayo sio sahihi. Hebu sasa jaribu akili, hekima ya mzee upako. Maana umejaribu kutapika jina, kubadilisha. Tena wengine mpaka wachungaji wako hapo majina walibadilisha. Wanajiita kina nani? Hiyo elimu hujawahi kusikia? Kwamba tatizo ni jina. Hujawahi kusikia? Haujawahi kusikia bali si mizimu sio nini? Simesikia kwa mtaani. Ili nyota ing'ae kwa maombi. Hayo maombi lazima uyasaidie. Ukitegemea maombi peke yake nyota yako ing'ae, utachelewa sana. Mtume anazungumzia namna ambavyo unaweza kung'arisha nyota yako. Mtume Paulo anasema kitabu cha Efeso mlango wa 6. Angekuwa leo yuko hapa mtume, angetumia lugha ambayo anatumia mimi. Yeye alitumia lugha ya wakati wake. Mimi namsaidia Mtume Paulo kutumia lugha ambayo ya sasa. Anasema ili nyota ing'ae lazima utii kwa wazazi uwepo. Huwezi kung'arisha nyota yako kama wewe sio mtii kwa wazazi. Kila mtu hapa ana wazazi. Hata kama hawapo walikuwepo. Na kama wazazi wako uliwakosea, mwambie Mungu, naomba msamaha, unisamehe kwa niaba ya wazazi wangu ambao siwezi kwenda kuomba msamaha tena maana wamelala. Yaani kuna maneno mabaya nilisema juu ya mama na baba, kuna kiburi na ukosefu mkubwa wa adabu nilionyesha kwa wazazi wangu. Mungu naomba unisamehe kwa niaba ya wazazi wangu. Nimetembea Kadesh Barnea sana, sasa geukia upande mwingine. Wang'arisha nyota wote kwa njia ya maombi wamekwama kwa 100%. Maana maombi hayang'arishi nyota bila wajibu. Lazima hayo maombi yasaidie ili apate kufanya kazi kwa wewe kuwajibika. Ndivyo anasema mtume kitabu cha Efeso mlango wa 6. Utii ung'arisha nyota kwa wazazi. Hata watu ambao wamekuzidi umri ni kivuli kile cha wazazi wako. Mtu kama ana umri kama baba yako ni kivuli kile.
Lazima umheshimu, lazima umtii, maana ana umri kama baba yako. Biblia inakataa kata kata. Inakataa kata kata ukosefu wa adabu kwa watu wanaokuzidi umri. Ukitaka ufanikiwe, watu wanaokuzidi umri, onyesha adabu kwao. Tafuta maneno ya kuongea na watu wazima, nyota yako itang'aa. Nyota ing'ae kwa bei rahisi kiasi hicho, kwamba chifu hapa akisema pokea nyota ing'ae, itang'aa kama yangu inavyong'aa kwa Samia. Si rahisi hivyo. Niliitwa Freemason, niliitwa nimeacha ubatizo wa maji mengi, maneno mengi niliitwa, lakini Mungu aliniambia Kongo, rudi katende haya na haya, watu wakikufahamu watakuamini, nyota yako itang'aa. Ni kanuni ya Mungu, watu wake wote muhimu huwa hakutani nao barabarani hata kidogo, anawaandaa ili Mungu aweze kumtumia Musa kwa mambo makubwa. Alimpeleka kwenye jumba la ufalme wa Farao ajifunze uongozi. Hakumuokota barabarani Musa na kumpa majukumu, alimpeleka kwa Farao kwa njia za miujiza ili Musa ajifunze uongozi. Pamoja. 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 Nimesema hapa, kadiri ambavyo unazidi kumfahamu Mungu ndio unapata uhakika Mungu yupo. Anasema Nabii Isaya, kwako kuna wokovu lakini kwetu kuna aibu. Kushindwa kwetu sisi mara nyingi husababishwa na sisi wenyewe kukataa kauli mbiu ya Yesu, nendeni mkawafundishe nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tunapokataa kuwa wanafunzi, kujifunza njia za Mungu na kanuni za Mungu, basi huko ndio kushindwa kwetu, na hiyo ndio aibu yetu. Na kwake Mungu utabaki utukufu na wokovu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Naposema pokea nyota kung'aa, hilo ni hitimisho, lakini baada ya mambo kadha wa kadha kutendeka ndio unapokea nyota kung'aa. Hivyo uone kama anayosema japo ni magumu lakini ana ukweli. Yaani ghafla tu pokea nyota ing'ae kama mzao pako, kesho ndio Ikulu, kesho unapokea na wewe. Kweli kweli hivyo tu. Tungeenda wengi mheshimiwa. Tungeenda wengi. Lazima kuna mambo lazima uyatende. Ufalme wa Mungu kwa nguvu unapatikana, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Imetupasa kuingia ufalme ule, Paulo anasema mtume, kwa njia ziki nyingi. Utii kwa wazazi, utii kwa watu ambao wamekuzidi umri, ung'arisha nyota. Na mtume anasema maana hiyo ndiyo haki. Ndiyo haki. Nje hapo kama huna uhusiano mzuri na wazazi wako, huna haki. Anasema mtume maneno makubwa, waheshimu baba na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Na hii mtume anasema hii sio sheria, hii ni amri. Mungu anatuamrisha tuheshimu baba na mama. Tunapewa amri. Tunaanza hapo ngazi chekechea, tutapanda mpaka juu Mungu akiruhusu. Naanza hapo tu, tutafika mpaka huko unakotaka tufike. Lakini nimechombeza hapa kidogo kwamba ili Mungu aweze kumtumia Musa, alimpeleka kwa Farao kujifunza uongozi. Na kujifunza kuna kazi. Sharti ya kujifunza ni unyenyekevu, ni kukubali kuingia kama kopo tupu, debe ambao halina kitu kichwani. Kujifunza kutaka ujuaji, kunataka unyenyekevu. Wanafunzi una kazi yake, unapangiwa saa ya kulala na saa ya kuamka na saa chakula na namna kunyoa nywele. Wanafunzi kazi. Ndio. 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 Anasema amri ya kwanza ni amri pekee yenye ahadi. Kwa nini anasema kung'arisha nyota? Kung'arisha nyota. Anasema ukifanya hivyo utapata uheri. Uheri ni baraka. Uheri ni baraka.
Na baraka hung'arisha nyota. Uheri ni baraka. Mwenye baraka anakwenda ofisi yoyote, akifika akipiga hodi anafunguliwa bila kuuliza umefika saa ngapi. Halo. Maana pale juu imeandikwa haki, hiyo ni haki. Haki inakuwa imemtangulia, utisho umemtangulia. Aliyebarikiwa huwezi kushindana naye, na ukimlani utalaaniwa. Ukimheshimu baba na mama unapata uheri, unapata baraka, na hiyo baraka ndio mng'ao wa nyota, ndio kibali, ndio mvuto. Katika jina la Yesu. Ndio mvuto. Mtu mwenye lazi ya moyo wa mama yake na baba yake hutashindana naye. Labda kama huyo mama yake na babake wametoka ukoo mwepesi, na wenyewe walikuwa ni wavuta bangi au walikuwa ni jamii ya watu washenzi wastahiki. Lakini kama ametoka ndani ya familia mama baba, watu wazito wa kimaadili, wakiufahamu, wakilizia mioyo yao kwake, huyo kijana lazima abarikiwe. Maana pia inategemea baba yako alikuwaje. Inategemea baba yako alikuwaje. Ndio. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mimi niliyesimama mbele yako kuhusu baba na mama, natembea kifua mbele. Haleluya! Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao. Wao ni nani hata wapinge hayo? Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba na kusifu na kusujudu. Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba na kusifu na kusujudu. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Wao ni nani hata wapinge hayo? Ametubadilisha Yesu. Amen. Mdogo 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 mdogo. Right now, right now, right now, right now, right now, Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba watii wazazi, waheshimu wazazi, na kila mtu ambaye amekuzidi umri ni kivuli cha baba, ni kivuli cha mama mtu huyu. Japo ni siku za mwisho, si rahisi, lakini wewe jitahidi upate uheri, upate baraka na siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Ukifanya hivyo, basi lazima nyota yako ing'ae. Lakini Mungu mwema amebalance. Anasema nanyi kina baba, ili muweze kuwa na watoto imara ambao hawana msongo wa mawazo, basi msiwafanyie vurugu, msiwachokoze. Mtume anasema hapa, basi nyinyi wazazi, ili mpate kuwa watoto imara ambao hawana msongo wa mawazo, hawajavurugiwa kimaisha, basi msiwachokoze, bali mwaolee na kuonya katika maonyo ya Bwana. Maana mzazi asikwambie piga mke wako, hapana. Mzazi asikwambie acha mke wako, hapana. Mzazi asikwambie usiende kusali, hapana. Maandiko hapa yanamtaka huyu mtu ambaye Mungu amekutiisha chini yake au ni mipaka kwenye kutekeleza jambo hili. Ameweka mipaka hapa. Haleluya. Hiyo familia itaitwa ni familia ya watu wastahiki waliobarikiwa na Bwana. Na Mungu amekuleta hapa ni kutengeneze. Ndio, wewe miongoni mwa watu ambao wanafanana na Danieli, wanafanana na Yeremia na Nehemia. Una mfanano wa Biblia. Hatuwezi kulaumu kwa maisha yako yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini tukubali kuanza upya kutokana na muongozo ambao Mtume Paulo anatupa katika maandiko matakatifu. Lakini anasema ili nyota yako ing'ae. Sikiliza mstari wa 5. Lazima utii na kanuni za kazi, mahali pa kazi uziheshimu. Enyi watumwa, mwatii hao walio bwana zenu. Lazima uheshimu taratibu na kanuni za kazi. Haleluya. Nyota yako itang'aa. Utakuwa na mvuto, utakuwa na kibali. Na kusihi sana yasaidie maombi yangu kwa kuyaishi nao yasema. Maombi yangu yatakuwa bure juu yako kama utasikia nao yasema, na utaona matokeo. Heshimu taratibu za kazi, kanuni za kazi, maadili ya kazi. Imeandikwa. Nasema hii lugha hata Paulo angekuwepo leo angesema kama hii. Yeye alisema lugha ya wakati wao, lakini angekuwepo leo angesema hivi ninavyosema leo. Na mimi maneno haya nilikuwa tu kama manabii hawa, nikasema nimeelekezwa, nimepewa lugha hii na Roho Mtakatifu. Kwa Mungu Baba, unaposema tuwatii watumwa, maana yake anasema ninachozungumza ni kanuni za kazi huko ulikoajiriwa. Kama ni mshirika unafanya kazi sekta ya umma, basi heshimu taratibu, kanuni za kazi. Anasema hao viongozi wenu wa kazi muishi nao kwa hofu na kutetemeka. Sheria za kazi, kanuni ya kazi zitekeleze kwa hofu na kutetemeka. Fanya kazi kwa nidhamu ya kiwango cha juu. Maandiko anasema nyota yako itang'aa lazima. Iwe kazi ya kuajiriwa au ya kujiajiri, ifanye kwa hofu na matetemeko. Hiyo kazi hata kama uliisomea, jikumbushe tena na tena. Wakati wote unapoenda kazini, ona kama kazi umeajiriwa leo. Nyota za watu wengi zinafifia, wanapata maadui, maana baadaye kazi unaizoea. Kama ni mwalimu unazoea walimu wako, kama nesi nesi wako, kama hiyo kitu Biblia inapiga marufuku. Ukifanya hivyo, binti yangu, nakuhakikisha katika jina la Yesu, nyota yako itang'aa. Ni ngumu kuendelea kwa nidhamu ile ya kazi kama mwaka wa kwanza ulipoajiriwa. Ni ngumu. Ni ngumu, lakini jitahidi, maana ndio kanuni ya ushindi. Watafurahi wafanyakazi wenzako kukuona ubadiliki wewe, uko vile vile. Atafurahi mwajiri wako ubadiliki, uko vile vile. Uliingia ofisini kwa mara ya kwanza kwa mwajiri wako ukitetemeka, hata akikohoa sababu boss umeniita, uwe vile vile. Mara nyingi watu wengi wanaanguka wakishaanza kuwa wakubwa. Watu wengi wanaanguka kibiashara, kwenye taaluma zao wakiwa wakubwa.
Mtu akiwa mdogo kama na biashara yake ya genge au ya hoteli yoyote, yani wateja akiwaona anawafurahia. Wakianza kuwa wengi, nani we mhudumie huyo, nani we msikilize huyo. Unafanya makosa makubwa sana. Safari bado mheshimiwa, safari bado mheshimiwa, mwendo bado ni mrefu. Yasaidie maombi yangu kwa kuyaishi haya ambayo maandiko yanasema. Utakuwa umenisaidia sana, umesaidia nguvu ya upako sana. Upako huu utakuwa ni bure kama haya hautayazingatia. Anasema Mtume, tendeni mambo ya kazi yenu kwa hofu na kutetemeka, kana kwamba hayo mambo, kana kwamba mnamtumikia Mungu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Hayo maukurutu yote Mungu ayaondoe. Hayo mavumbi yote Mungu ayaondoe. Mavumbi ya hulka na tabia na malezi. Bwana afanye ukombozi katika maisha yako. Wa ndani nafsi yako ikombolewe, ifunguliwe. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Nenda kwa nguvu hiyo. Umetapishwa, umetabiriwa 80%. Mimi ni mhubiri mkongwe, tena mkongwe kweli kweli, sio mkongwe aliyefeli, nabii mkongwe aliyefaulu. Haleluya! Akamana hiyo. Haleluya! Naomba ukae. Kwa hiyo utasaidia sana maombi yangu. Nje hapo utang'alisha nyota, kutapika, utatapishwa, utakuwa bure. Tenda haya, anasema kwa kuhofu, kwa kutetemeka, timizeni wajibu wenu kwa walio waajiri. Utaona mwajiri anakumisi. Yaani mwajiri ukihamishwa anasema da da da. Ndio. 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 Ni watu wachache wanakuwa hivyo. Ambaye duka lake limejaa wateja mpaka wakumwaga. Wewe kuna wateja, wasikilize. Ni wachache kweli kweli. Wachache, ni kama hawapo. Ni kama hawapo. Na wengine tu hata biashara sio ya kwao. Unaona kabinti kameajiriwa pale, kameajiriwa Mlimani City, umeingia mteja kana chati. Angalia. Wewe mimi mteja, unataka nini? Angalia huko. Wewe ukiwa kwangu unaweza kuajiri mimi wewe. Jinga wewe. Huyu ameinvest hapa. Ameweka mtaji hapo sio chini ya bilioni 1. Anataka mimi nije nimsaidie. Nimefika hapa gharama yote unasema angalia huko. Wewe mjinga. Na hivyo ndivyo mlivyo wengi. Na wengine mmekaa hapa hapa. Mko hivyo. Bahati niko madhabahuni. Ningechomekea ningesema washenzi nyie. Bahati yako. Mambo ya kijinga. Mambo ya kijinga. Kote nenda kule unaona ujinga mtupu. Alafu watu wanakwenda kule kukomboa, kuombewa nyota zingae. Paulo anakataa. Anasema fanyeni kazi kwa kutetemeka, kwa hofu na kwa nidhamu ya hali ya juu, nyota yako itang'aa. Yanayobaki ndio mwachie Mungu. Yanayobaki ndio yaachie maungamo. Yanayobaki ndio yaachie mafuta ya upako. Lakini haya ya wajibu wako yatimize. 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 Halo. Halo. Anasema wala si kama watumwa kwa macho. Unapotenda wajibu wako, Paulo anasema lazima wajibu wako unapotenda hayo matendo ya kutimiza wajibu wako yatoke moyoni. Mtume anasema yatoke moyoni. Sio nidhamu ya uoga, nidhamu ambayo iko ndani ya mifupa yako. Watu wakinusa hivi wanasikia harufu ya nidhamu. Unajua kuna nidhamu ya kuiga. Hata kama wewe una nidhamu, hata kujificha ficha tu, jogoo atawika tu. Utafika asubuhi utawika tu. Kukureku. Unaweza kujificha ficha, inaonekana mimi mnyenyekevu. Mimi mnyenyekevu sana. Jogoo atawika mheshimiwa, utajua rangi yako. Jogoo atawika, utajua rangi yako. Sio nidhamu tu ya hapa, itoke nidhamu ndani ya moyo wako. Weka mkono juu na msema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Niweze kuyaishi maneno haya katika jina la Yesu.
Amen. Nilisema wiki iliyopita, beba hisia nzuri wakati wote. Na inawezekana mwana wa Mungu, hujaamua tu. Iko nguvu hapa inaweza kubadilisha maisha yako. Iko nguvu hapa inaweza kubadilisha maisha yako. Hata wao hisia zao na zangu zikutana, walikuwa wanaona anasema mtu toka moyoni. Ukisema mambo toka moyoni anagusa mioyo. Ukisema toka hapa yanaishia hapa tu, kesho anasahau. Ukitaka mtu mambo yako yaguse watu, yaseme toka moyoni. Na mambo yako hayatatoka moyoni kama sio maisha yako. Unajidanganya bure tu. Watu wanajua mtu mnafiki wanamjua, mkweli wanamjua, utawadanganya leo na kesho na kesho kutwa, iko siku atakujua tu wewe ni mnafiki. Hujaelewa vizuri. Nakupa siri za chumbani mheshimiwa. Si unaelewa? Ukitaka watu waguswe. Kwa mfano mhubiri wa kuhubiria leo hapa, mmoja amenigusa tangu juzi. Sasa Mungu ufunuo mbona boss sije kuona hii Biblia inasoma hii au nyingine? Hii tu tunasoma siku zote. Maana Biblia sio jana, Biblia ni leo. Biblia ukiona ulisoma jana na juzi umekwisha wewe. Biblia lazima, Biblia ni leo na kesho na milele. Kwa hiyo ukitaka mambo yawe maisha wengine, anza. Yesu ana akili akasema usiotaka kutendewa wewe usiwatendee wengine. Anza kutenda yale ambayo unataka yatawagusa wengine. Kama mambo yako ni mnafiki, umeficha mambo, watajua. Kama sio leo kesho kwamba mnafiki wewe. Majasiri watakwambia. Sio ambao sio majasiri watakwepa tu. Mungu akusaidie. Kwa hiyo hiyo nidhamu itoke ndani ya moyo, sio kujipendekeza, itoke ndani ya moyo. Mkitenda hayo, Mungu ambaye anaona moyo atakupa kibali. Tenda hayo kwa nia njema, kama unamtumikia Mungu wala si wanadamu. Watumikie watu kwa kazi waliokupa kwa nia njema, kama unamtumikia Mungu. Mheshimiwa, ukurugenzi kesho tunapata. Umeneja kesho unapata. Kesho tu. Cheo unapanda kesho tu. Tena hatutaomba sana. Utawekea tu mkono papo, umeneja ba. Yaani wewe unawatumikia watu waliokuajiri kama unamtumikia Mungu. Yaani ukichelewa kazini unasema nimechelewa kazini, nimechelewa kazini. Kule watu hawakuoni. Siri yako nimechelewa kazini, nawahi kazini, huyo kazini, kwenda kazini. Dada limejaa umening'inia nini, nawahi kazini. Usubiri siti. Umeneja kesho tu. Na huruma za Mungu zitakuwa na wewe. Wala maombi hautang'ang'ana sana. Hautang'ang'ana sana. Hautang'ang'ana sana kuomba Mungu. Maana tayari upo katika mfumo wa baraka. Halo. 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 Kuna watu wengine akihamishwa kazi, wafanyakazi wenzake wanatetemeka. Ah, si angehama hata huyu. Ah. Baka bosi anaandika barua kumuomba, jambo nirudisheni mtu huyu. Wengine mkihama hapa wanasema, nafua Haendage tu huyu. Haendage tu huyu. Ndio. Ndio. Uje kwa watu kama wanaliliwa wanafanya kazi wenzao. Watu wanamwaga kwa machozi. Huna majungu. Huna ndimi mbili. Umenyoka kama rula. Wakifungua moyo wanamuona Yesu tu. Wanaona bidii ya kazi tu, nidhamu ya kazi tu. Mchapa kazi. Sura yako inang'aa kama malaika. Maana huna makunyazi na mtu. Huna mawa na mtu. Nyota yako nising'ae, itang'aa tu. Shuhuda ni mimi. Shuhuda ni mimi. Ushuhuda ni mimi. Ushuhuda nani? Ni mimi Anton Thomas Lusekelo. Shuhuda ni mimi.
Wewe katika maisha yako ukigombana na mimi hautaishi na mtu mwingine yoyote. Mimi na upendo, mimi mpole, mimi nina hasira kidogo, sio sana, mimi na msamaha. Na maandiko yanasema usimtendee mtu mema ambaye, yani usitende mtu mema ili ulipwe. Ukimpenda naye kupenda hakuna cha ziada. Kwa sababu mzee upako mpaka tuwe kama ndio Mimi hata ukiwa mbaya kaza ila nitakwambia kaa mbali kule. Sitakuzuia, kaa mbali. Sababu mimi sipendi kukaa na watu wajinga. Maana ujinga una tabia kuambukiza wengine. Sio kuniambukiza, kaa kule mbali na ujinga jinga wako. Kwa hiyo uwe kama mimi tu. Mimi na msimamo. Mimi hata nikiiba sasa nimeiba. Miongozo mimi ni mkweli kweli kweli. Gumu sana kusema uongo. Gumu kweli kweli. Uwe kama mimi. Maana dunia inataka watu wa kweli. Hawataki watu rongo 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 rongo. Hawataki. Usamue kama mimi sijakosea. Ndio kanuni ya viongozi. Paulo mtume anasema mnifuate mimi. Hamjasoma? Mnifuate mimi. Mnifuate mimi, Paulo anasema. Kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi. Kwa unaposema kama mimi sijitukuzi, ndio maandiko, uwe kama mimi. Muungwana kama mimi. Mtu mpole kama mimi. Asiyependa mambo ya mitandani huko kama mimi. Mimi sipendi. Sitaki hata kusikia. Inani mke wako ameachana, mke wako hapana, mimi sitaki, inanusu nini kama ameachana, kama ameoana, mimi nisaidia nini? Sitaki ujinga mimi. Fulani kafilisika, sitaki hata kusikia. Fulani nguo sio hajavaa nguo, anavaa nguo za blue kila siku. Sitaki kusikia ujinga huo mimi. Hainisaidii. Mimi hata tuongee mipango ya kwenda ufalme wa Mungu. Mipango ya kumuona Yesu. Mambo ya kuona viwango vya juu zaidi. Halo. Tumalize kusema. Paulo mtume anasema, Biblia nzuri sana. Inasema watu wote ambao ni viongozi watimize wajibu wao kwa haki sawa sawa na makubaliano. Usitumie uongozi wako kuumiza unaowaongoza. Ukifanya hivyo nyota yako itang'aa. Ukiaminiwa, umeneja, ukurugenzi, chochote kile, una watu hata wawili chini yako, mpendwa wa heshima. Hata kama una binti wa kazi, hakikisha anakula unachokula, analalia neti. Kwa hata watu, hata kama mtu mmoja yuko chini yako, bila yule hakuna wewe. Yule ndio anafanya kuwa wewe. Kuna mambo ambayo itakuwa utende wewe, anakusaidia kwa malipo machache. Maandiko yanasema ukifanya hivyo nyota yako itang'aa. Watendeni mema walio chini yenu, msiwagofanye, msitweze utu wao. Kwa mtu yuko chini yako ukatweza utu wake, unafanya makosa makubwa sana. Usitweze utu wa mtu kwa sababu hana kipato kama wewe, hana elimu kama wewe. Usiziaki utu wa mtu mwingine. Kuziaki utu wa mtu mwingine ni kosa kubwa sana kibibilia. Mtume anasema mlango wa 9 mstari wa 9. Kwa maana anasema, kwa maana bosi wa wote ni Mungu Baba. Mungu ndio bosi wa sisi wote. Mungu akikuona unawatendea hivyo aliweka chini yako, hata kuacha salama. Hata kuacha salama. Kwa maana Mungu hakuna upendeleo. Mtume anamaliza kusema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme Na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama imara. Simameni hali imevaa mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa ajili ya haki vifuani mwenu, na kufungiwa utayari katika miguu yenu kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niwahubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika kuyanena jinsi nipasavyo kunena. Basi ninyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tikiko ndugu yangu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo yote, ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi hilo, ili mpate kuzijua habari zetu zangu na mpate faraja. Amani na iwe na ndugu, na upendo na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na iwe pamoja nanyi wote na hao wampendao Bwana katika Yesu Kristo, na Mungu awahifadhi katika hali ya kutokuharibika milele na milele. Amen. Hata wenzangu wakinia, hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakini, sita sita nyuma rudi. Naomba tusimame. Sitaru chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Sita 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 rudi, sita niachie Yesu, niachie Yesu, niachie, niachie Yesu, niachie Yesu, niachie Yesu, niachie Yesu, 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 niachie Yesu, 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 Yesu. Sitarudi. Makofi kwa Mungu. Tuongeze makofi kwa Mungu zaidi. Utukufu kwa Yesu. Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Utukufu Zaidi makofi, haleluya. Kila moja kwa sauti tuombe sala ya Bwana.